Mauaji ya watu wawili kati ya wanne waliouawa yanadaiwa kusababishwa na mzozo wa mipaka kati ya Wapokot na majirani wa Marakwet, huku mengine mawili yakitokea baada ya vita vya ndani kwa ndani kati ya jamii ya Marakwet. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa utawala katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Hezron Opio, alisema kuwa miongoni mwa wale waliouawa ni pamoja na wazee wawili na vijana wawili. Usalama umeimarishwa katika eneo hilo huku serikali ikiahidi kukabiliana na wanaoendeleza machafuko hayo. Watu 23 wamepoteza maisha yao mwaka huu tangu mapigano haya kutokea Kerio Valley. Kwingineko, mvulana wa miaka 15 aliyemtoa mwenzake wa miaka 4 uhai kwa Amos kijijini Bahati, kaunti ya Nakuru, katika mzozo wa miwa, basi leo amefikishwa mahakamani. Peter Mbugu wa Kungu aliotekeleza unyama huo hapo jana na hatimaye kujisalimisha kwa maafisa wa polisi katika eneo hilo. Na maafisa wa polisi kutoka mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA hii leo wamenasa pembe za ndovu zenye thamani ya mamilioni ya pesa katika bandari ya Mombasa. Victor Nzioka, Citizen Nipashe.